Maridadi Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street, karibu kabisa na benki ya NMB.
kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakuki moshi19@gmail.com.
Ni wakati wako umefika na wewe kutoa nyimbo ukavuma, itumie nafasi yako vizuri. Ishi na watu vizuri, waheshimu kila mtu, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa kesho yako itakuwaje. Utafika leo unafika kila sehemu unashangilia Diamond baba lao baba lao baba lao. Inakuja siku nyingine hapa watu hawakujua wakujui. Inatokea. Tuna wasanii wengi walikuja walikuwa wanavuma sana, wakubwa kuliko sisi. Mimi mwenyewe nimewashangilia sana kwenye mastage mengi, nishapigana, yaani nishakuwa shabiki kuliko hata kuliko mtu yote. Kwa hiyo vitu ni vinakuja na vinapita. Kwa hiyo visikudanganye kwenye akili kutaka kudharau watu. Visikudanganye kwenye akili ukadhani wewe ndio umemaliza. Hapana, mnaga hivyo. Kwenye nchi kama Mr. Nice, tuongee kweli. Jamani, kuna mtu kwenye nchi alikuwa anapenda hata Juma Nature, tuongee kweli. Ina maana vitu vinakuja, omba Mwenyezi Mungu, ishi na watu vizuri ili uwe na mwisho uliokuwa mwema. Mimi kiukweli najitahidi sana kuwa na roho sana kibinadamu. Najitahidi sana kusaidia kadri ninavyoweza sana, kwa sababu najua kesho na kesho kutwa sijui nani atanisaidia mimi. Nilivyo Afrika kuna wanamuziki wengi, tena wengine wana nguvu kuliko hata mimi, lakini hakuna mwanamuziki wa Afrika wenye wasanii aliowatoa walikuwa na nguvu kubwa kama wasanii wa kwangu mimi. Hakuna. Wasanii wa Nigeria wana nguvu sana, ile wasanii wao wanawabania, wana roho mbaya, wanawabania, wataki watoke. Rayvanny shahidi, wasanii wangu mimi nawapa kila watakachotaka ili wafanikiwe. Chukue. Nitakuunganisha kwa kila mtu. Ambao wakati mwingine nageukaga inakuwa mbaya, wema wangu unaendaga unaniponza. Yaani naenda mtu anaona kama wewe utamwambia nini? Inakuwa kwa hivyo. Kwa hiyo ni kweli. Lakini siku zote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na siku zote yani mwakani mwezi wa kwanza naachia wasanii wengine wawili kutoka mtaani. Na nafikiri kwa vitu nilivyopitia hapa nyuma, labda ningekuwa mtu mwingine ningekuwa na roho mbaya kusema sasa hivi kama na focus na maisha yangu tu. Lakini nikasema mtaani kuna watu wengi sana wanaimba, nisiposaidia mimi atasaidia nani? Sasa nikasema nikasirike ni maindi kama haiwezekani. Yaani sisi kama sisi watoto kimaskini ndio kushikana mikono. Na unaposhika mtu mikono usitake kulazimisha kupata shukrani, usitake kulazimisha kushukuriwa. Malipo yako atakupata kesho anaenda kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakushukuru sana sana. Najua una kazi nyingi sana, lakini kwa upendo wako kwa Rayvanny, upendo wako kwa wasanii na wasanaa, tumekaa nao, wewe mtu mkubwa sana, una mambo na majukumu mengi sana, lakini kwa upendo wako kwa vijana ukasema hapana, nitakuwa nyinyi nawaunga mkono. Tupewe nini?
Sisi kwenye hii tasnia ya sanaa Maliza uliokuwa umepangiwa na Mungu, aendelee mbele, aende. Sawa jamani? Kwa hiyo hata sisi tuseme tuwezi kumsaidia yule alisaidiwaga na fulani akamtupa. Fanya kwa nafasi yako, na tumekumbushwa hapa, sote tunapita. Fanya yale ambayo Mungu alikupangia kwa kipindi chako ulichopewa kuishi.
Asipotokea mtu yoyote kwa kufanya hiki kitu, Mbeya itaenda chini, mwenyewe nitaonekana msanii nipo kule na hamna ninachokifanya. Nikasema sikiliza bwana, mimi na idea hii, nataka niende Mbeya, nataka nifanye show Mbeya. Wakati nafanya show Mbeya nikasema bana tutafanya, kwa sababu nisikufiche, kufanya tamasha kama lile la Wasafi au unaona hivi tumefanya show, sio issue ya kitoto. Kama ukijua kuna mambo ya uwanja, kuna mambo ya ulinzi, kuna mambo ya watu wale mahoteli, usafiri, ni hela nyingi. Kwa mtu kama mimi nikifanya tukio lazima akaunti yangu ianze kucheza cheza hivi na shake. Kwa mwanzo akasema tunafanya na kiingilio, akanipigia akaniambia, mdogo wangu, Mbeya nyumbani kwako, Mbeya ni kwako. Fanya kitu ambacho kitakuwa cha kihistoria. Fanya kitu ambacho hata mtu wa sehemu nyingine atasema kweli Mbeya walifanya kitu hiki. Na hiyo itawaprove watu wengi wao kwamba Mbeya kuna vipaji. Kwa maana kwenye tamasha lile wataanza kuimba wasanii wa Mbeya, wataimba watu wote ambao wanajua kabisa ni wakali, wataimba pale. Kwa maana yake ni sehemu ambayo hata wewe unaweza kuonekana na watu wengine ambao hukujua hata kama watakuona. Kwa akaniambia, mdogo wangu, fanya show Mbeya, waonyeshe shukrani kwamba umetokea pale. Waonyeshe watu kwamba Mbeya pia mnaweza kufanya. Alipomaliza hapo, kaorganize vitu vyake mwenyewe, kapanga vitu vyake. Mwisho wa siku ananipigia simu ananiambia, mimi nakuja Mbeya, fanya show free, tunaenda tunaua, tuna kwa niseme tu kwanza tumkaribishe kwa kufika. Unajua sasa alikuwa anaandaa show yake ya Kigoma, lakini kaacha na